Anashika vitu vinyesi kwenda kuzibuazibua choo huko. Sasa nawaza ndo ametoka kazini anataka kuja kunishika mimi, nitakuwa katika hali gani? So ikafika stage wakamwambia yule mwingine, kwa nini wewe hujapasua puto lako? So yule mwingine akasema kwamba mimi nimefurahi tu kwa sababu kazi ni kazi, kwa hiyo mimi mtu yote mwenye kazi ili mradi anajua kujishughulisha na kutafuta hela, wacha nikafanya naye maisha. Wakamwambia wale wengine sasa wakawa wanamzonga, wakamwambia kwa nini sasa unamjali namna gani vipi wakati ana mtoto, wewe utakuwa second option. Akamwambia lazima hata ungekuwepo wewe, kwa mtu yote anayekuja stranger, lazima yule mtu ambaye uko naye karibu awe wa kwanza, first priority. So sababu ni mwanaume mzuri, lazima awe anamjali binti yake, kwa sababu mimi nimemkuta na yeye ndio aliyekuwa naye. Basi wengine wakawa wanamsura namna gani vipi. So mwana akasema kwamba mimi sio hivyo mnavyonidhania kwamba mke wangu labda aliniacha kwa sababu kazi yangu na akaondoka. Hamna. Akawaelezea bwana, ilikuwa usiku fulani ambao mwanamke alienda kujifungua, kwa bahati mbaya hakutoka salama. Kwa hiyo alichofanikiwa kutoka pale ndani kwenye chumba cha kujifungua wanaitaga leba, ameweza kutoka ni mtoto peke yake. So akachukua mtoto akaanza kumlea. So alikuwa na kampuni kidogo. Baada ya hapo kupambana, akachukua mkopo, akapambana akapambana mpaka sasa ni kampuni kubwa. So mnayoniona hapa sio mfanyakazi wa ile kampuni, mimi ndio bosi wa zile kampuni zote nne. Namiliki kampuni nne za mafundi bomba na mimi ndio bilionea. So nilichokuja kutafuta hapa, nisha date na wanawake kadhaa, lakini sasa sikujua kama wale wapo kwa ajili ya fedha zangu ama wananifuata mimi mwenyewe. So nikaamua kuachana nao. So nikavaa husika ili nije hapa nijue yupi mwenye mapenzi ya kweli. Wewe ungekuwepo, wewe ungeweza kushika baruti yako, yani ile baluni lako mpaka sasa hivi bila kulipasua? Tunaendelea hapo kuulizana, au sio? So akasema nimekuja kutafuta mwanamke wa kweli. Sasa unafikiri mwanamke wa kweli alikuwa ni saini yupi? Sasa wale kwa wale wanne, wengine karibia kadhaa, sijui saba sijui nane, anza kukokota maputo kwa ajili ya kuyashona yarudi tena upya, lakini there is no second chance. When you spoil it, you spoil it. So that is the story ambayo ningependa nishirikiane na nyinyi, nashirikishe kwamba muonekano wa mtu haumbebi kitu ambacho alichonacho ndani. Unaweza ukamkuta mtu mwingine wa ovyo amevaa ovyo, lakini kitu ambacho yuko ndani nacho ama kitu alichokibeba ni kikubwa. So accept every strangers, kuwa mtu mkarimu kwa watu wote, kwa maana atakayekukota hujui. So let's see ya Moses hapa na Wakawaka Podcast.